Kwema.
Kwema, pole na kazi.
Yaani masaa yote hayo nimekaa ndani mpaka sasa hivi sioni chakula, sioni kila kitu. Wewe unaendelea tu kuosha vyombo vyako hivyo. Tunaendaje mke wangu?
Mume wangu, nilikuwa namalizia hapo kuosha vyombo ili nioshe jiko.
Hivi kila siku napokuambia kuwa mimi ninapofika kazi gani unayoendelea nayo? Yaani mke wangu kazi ya hivi ndio ya samani, mimi mume wako nimekuja ndani, wewe unaosha tu vyombo. Hii nayo ni kazi gani?
Kwani mume wangu hapa nilikuwa ninacheza?
Eh? Mke wangu mimi nafika mapema, nategemea unitengee chakula, unitengee chakula, unitengee maji ya kuoga, unitengee kila kitu. Mimi mahitaji unayohitaji mimi unayafahamu kila siku mpaka nikufundishe. Eh?
Lakini mume wangu, nilikuwa namalizia kuosha vyombo hapa ili nikawashe jiko.
Ukawashe jiko.
Eh.
Yaani ukawashe jiko kwa wakati huu, mimi unajua kabisa ikifika saa 9 kamili nakuja natoka kazini kwa wakati huu ukawashe jiko. Una akili timamu wewe?
Kwa hiyo kipindi unaondoka hapo uliniacha nacheza au?
Una akili timamu? Nimekutoa kijijini, hujui hata kupaka mafuta. Eh? Mafuta ya kasuku unapaka mwili, leo umepata ujanja, leo unataka kunikoroma mimi mume wako, sio? Umeona hii kazi ya vyombo ni kazi sahihi, sio?
Ni mojawapo wa kazi. Unaona kama sio kazi nikuache mwenyewe ili uishi tuone kama sio kazi.
Okay, fine. By the way, kuwa makini sana na mimi. Kuwa makini sana na mimi, hujui nawaza kitu gani kwenye kichwa changu. Laiti kama ungelifahamu basi ungefanya ninavyotaka mimi. Huwezi kufanya vitu kama hivyo. Mke wangu mimi nawahi mapema, wewe unakuja kuletea habari kama hizo. Eh? Unaona kabisa ni sahihi. Eh? Unajali vyombo kuliko mimi. Mume wako unakuja nimechoka, nahitaji nipate mahaba kutoka kwako. Unaosha vyombo.
Unasemaje wewe?
Hii nayo kazi. Eh? Hii nayo kazi.
Kwaona anacheza, unaona anacheza? Sikia mume wangu. Kama unataka mahaba, leta mfanyakazi. Ukishaleta mfanyakazi, atakuwa anafanya hizi kazi unazozidharau wewe. Yaani hapo ndo utakuwa mwanaume unayestahili.
Kuna mahaba yapi mke wangu? Eh? Kuna mahaba yapi? Nini si au mahaba unayo wewe? Alafu wewe nisikilize kwa makini. Hii nayo ni kazi.
Sikia wewe mwanaume usiojielewa mwenyewe, sio mimi ambaye sijielewi, mimi najielewa sana tena akili zangu timamu. Hii kazi ndio inakufanya wewe ule.
Wewe ni sawa na bogas, wewe ni sawa na bogas, usitaki wewe ni sawa na bogas, usinipande kichwani.
Bila mimi usingekuwa unakula. Boga nini wewe, kwenda huko usinisumbue.
Kwani wewe nani wewe?
Mimi mke wako, kwani unanionaje?
Wewe nani? Wewe si I mean hata usipokuwa mke wangu, pote mbali.
Hey, kivipi?
Vyovyote vile.
Utakavyotaka.
Yaani ni bora nichukue matunda niyatoe kule niweke kwenye friji kuliko kuendelea kuishi na mwanamke kama huyo. Umenichosha. Ueleweki, si msafi, si yaani sijui uko vipi wewe? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Naomba nibadilishe.
We, sitaki kelele. Sikia, kazi ninayofanya hapa ni kazi kubwa kuliko ya kwako. Unaondoka asubuhi unakuja jioni, unakuta nishakupikia, unakula, maji ya kuoga na kupelekea bafuni na kutandikia kitanda. Tena usitaki kunisumbua. Sikia.
Hata kumwendo mume wako unashindwa. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Tukuweke kwenye kundi gani? Yaani I say, narudia tena kauli yangu. Ni bora nikabadilisha na wewe kitini cha dagaa kuliko kuendelea kuishi na wewe.
Hivi unataka mahaba gani nikuonyeshe mwanaume ili ulizike?
Siwezi.
Kila kukicha wewe ni maneno, kitoka kazini ni maneno. Huna muda wa kukaa na mke wako ukapumzika. Wewe mwanaume gani? Mwanaume gani wewe?
Nipumzike ili iweje, nipumzike ili iweje, nipumzike ili iweje. Unanichosha.
Na kuchosha kivipi?
Tena isitoshe una
Na kuchosha kivipi? Na kuchosha kivipi?
Okay, nisikize kwa makini sawa? Unaponiona kwa sasa hivi siko vizuri kabisa kiakili. Siko vizuri.
Kwa hiyo ndio nimekuchanganya au?
Nakuwa
Kama umenichoka, kama umenichoka, mbona ukaniambia
wewe usinifanyishie kazi za ajabu ajabu. Kazi zisizokuwa na msingi hizo unanitajia mimi wewe.
ni kazi ya kitoto hii?
Hivi nikikutajia kila siku unakaa ofisini kusaini makaratasi yote unakwepa wewe. Unajua mimi napofikiri sana kwa wakati mwingi nikiwa ofisini huwa nawaza kazi nyingi sana za watu kuliko kuendelea kukaa na kupigizana kelele na wewe. Ni bora nikiendelea kufikiria kuhusu kazi zangu ofisini. Wewe ni mwanamke gani usiokuwa na shukrani? Eh? Wewe ni mwanamke gani kutwa tu una kazi yote unaifanya msingi? Eh? Unaona hivi vitu unavyofanya fanya vya ajabu ajabu hapa tu nyumbani unaona vina msingi sana.
Jamani, hivi wewe mwanaume una akili gani? Una akili gani? Umekula nini leo? Tena sitaki kelele na wewe. Ukiona vipi naomba unipishe uende unakojua. Sitaki kelele na wewe. Tena sitaki ugomvi na wewe. Tena wewe mwanaume usitaki kunisumbua, usitaki kunisumbua.
Nahitaji nipate sehemu ya kutuliza stress kuliko kuendelea kukaa na wewe. Hata maongezi yako ni machafu. Hata sura yako inajizilisha na roho mbaya. Mume wako anakuja ndani unamwacha hivi. Una akili timamu wewe?
Hivi wewe ni wa kuniambia hivyo?
Stupid.
Wewe ni wa kuniambia hivyo?
Ndio maana nikakuchukua kukutoa kule kukuleta hapa. Kumbe una lolote, hamna chochote.
Sio kwamba sina lolote mume wangu.
Kutwa kukaa.
Kazi huwezi.
Sikia nikwambie, mimi ninavyoamka asubuhi nakutandikia kila kitu nakufanyia.
Hivi vyombo viwili hivi vinakufanya uone ni kazi.
Kwa hiyo sio kazi.
Hivi vyombo viwili.
Tena usinisumbue, ukiona vipi tafuta mfanyakazi. Ukishata mfanyakazi,
Hivi vyombo mke wangu hivi viwili unaviona hivi vinakaa hivi vyombo. Hii ni kazi. Hii ni kazi.
ukiona sio kazi wewe unakaa asubuhi unaosha wewe.
Una akili wewe, usinichoche akili mimi wewe.
Tena usinisumbue, kwani vipi wewe?
Tena usinipande kichwani. Kwa unataka nini wewe?
Tafuta mfanyakazi ukiona vipi? Kwani usinisumbue wewe.
Achana na mimi.
Mbona wengine bwana?
Tutakuona. Ngoja ni
Leo naona uko kazini.
kama kawaida yangu, kwani mwisho niona nimepumzika. Mimi mtu wa kazi, hata nikiwa ofisini nachapa kazi, nikiwa nyumbani nachapa kazi, sehemu yote napenda kazi kidogo.
Ila kweli mume wangu.
Sasa mbona unaniingilia sasa? Wewe hii haikuhusu.
Sasa sina kusaidia.
Haikuhusu. Wewe niachie tu, mimi nataka nifanye hapa. Ni kadogo nimeshamaliza kama hapa.
Basi. Lakini mimi ngoja niseme kilichonileta.
Hebu niache kwa simu za kusema hivi. Au una neno?
Kuna kitu nataka nikwambie. Hivi mume wangu, mbona mwezi huu sijaona mshahara? Hamjapewa au?
Mshahara tumepewa. Lakini mke wangu si unajua kama kawaida yangu mimi. Mimi napenda kazi, mimi napenda kujituma, sawa? Naendana kabisa na muda kwa sababu msimu huu ni wa kilimo. Ile hela yote niliyoipata huwa napokea milioni 1 kama na 500,000, sio eh? Yote nilituma kule kijijini, kuna mashamba yangu kule mipunga kule nataka nilimie. Mama pale kaniambia kuna lile shamba la mzee nani ile mzee niliyokupeleka kijijini kile.
Ehe.
Litalimwa. Kwa hiyo ni mambo mazuri tu yanaelekea kutendeka.
Kwa hiyo unataka kuniambia hela uliopokea mwezi huu umepeleka kwa yule mzee kukodi shamba au?
Yeah.
Kwa nini hujaniambia?
Si mambo mengine mpaka tu tunashirikiana.
Sasa lakini mimi sio mke wako au? Mume wangu.
Sasa pesa ni ya kwangu. Mimi nifanye kazi, wewe uumie. Wewe umekuwa nani?
Mimi ni mke wako, lazima kila kitu unaniambia. Sasa kwa nini unafanya hivi?
Mbona unanipa shida sana wewe mwana? Mbona unanipa karaha mimi wewe?
Sasa shida gani tena? Tena umekuwa ugomvi.
Unataka nini? Sasa hivi umeingia tena kwenye mshahara wangu wa kazi yangu. Nimekuambia nimepeleka kijijini, nimewekeza kwenye mashamba jamani. Kwani mshaeleweka nini?
Lazima niulize wewe kama mume wangu, lazima niulize kwamba hiyo hela imeenda wapi? Kwa nini nimefanya vibaya?
Jamani, mbona unakuwa mbishi kuelewa? Labda ungekuwa Tanzania ungenisaidia kwa sababu akili yako ni ndogo wewe.
Basi sasa kila kitu
Fikiria hivyo jamani, si niko kwenye kazi mimi. Wewe unachotaka nini lakini?
mimi nilichokuwa ninataka nijue kwamba hiyo hela imeenda wapi, kwa sababu sioni.
Nikufanyie nini? Sasa mshahara ni wako unapokea wewe, sina ukafanye kazi ofisini upokee kama ni wako. Ni wako huo mshahara unaongangana ni wako.
Basi aishi. Umesema umewekeza sijui shambani sijui wapi. Mimi hayanihusu basi.
Sasa afu wewe achana na mimi.
Basi aishi.
Hapo sawa. Kama ni hivyo tutaongea, tutaelewana.
Haya basi aishi mume wangu.
Na kazi tutaenda kufanya hapa kama hapa sawa.
Basi. Haya kitu kingine sasa. Yaani kila kitu unapani.
Niache mimi niendelee na kazi bwana.
Amna, sikia kwanza. Mimi nikwambie. Sasa uniangalie. Kuna nini? Ni hivi. Kingine kilichonileta ni kuhusu huo ujauzito. Sijui unasemaje. Kwa hiyo kliniki naona kama vile nataka nianze kliniki. Kwa hiyo inabidi twende wote.
Haina shida. Kile nikiwa nenda tu
Wewe nisikilize sasa. Kliniki inabidi kwenda na mkeo. Kwa hiyo siwezi kwenda mimi mwenyewe, inabidi twende wewe. Nikienda mimi mwenyewe hawezi kukubali kunipima mume wangu.
si ujauzito anapima, kwani mimi mume wangu kwenda kule ndo mimi ndo daktari napima ujauzito jamani?
Kwa
Mimi napimaga ujauzito, mbona tuelewani nini lakini?
tunapima magonjwa. Tunapima magonjwa yote. Hivi kwa nini wewe kila kitu unapanic wewe mwanaume hivi una matatizo gani?
Ami kama ni malaria ni mzima, kama ni HIV ni mzima, kama ni magonjwa yote ya kuharahara mimi ni mzima. Wewe unachotaka nini?
Kikubwa ndio tunataka kupima ni ukimwi, sio magonjwa sijui magonjwa gani unayosema wewe. Hivi unaona yaani wewe mwanaume sijui ukoje?
Mimi mzima wa afya. Yaani mimi ukinitoa hapa damu yangu mimi mzima, hofu kwako tu.
Sijasema kwamba wewe mzima, ni wote. Siwezi kwenda kuanza kliniki mwenyewe.
Sasa mimi siwezi kwenda kule, usinilazimishe mimi kwenda kupima, sitaki sasa.
Kwani kuna tatizo gani kwenda wewe kupima?
Siwezi, si ukapime wewe, kwani lazima jamani kwenda kupima? Hivi unanitafuta nini? Ukanipima mimi ukimwi wa nini? Si ukapima mwenyewe. Mimi niache bwana.
Tatizo sio kupima mwenyewe mume wangu.
Usiniache bwana wewe.
Sasa wewe sijui una matatizo gani? Kila kitu unafanya hivyo mwanaume.
Mungu umenipa baraha gani hili mimi mwaka huu?
Ukoje?
Yaani mwanamke anakusisitiza anakuambia mimi mzima, unalazimisha. Si ukapime mwenyewe. Si ukapime unalazimisha.
Tatizo sio uzima mume wangu. Tatizo ni kwenda kupima wote. Huwezi kufanya kliniki mwenyewe.
Hapana, sifanyagi shughuli za hivyo. Kama hujahusishwa kwanza, hii mimba sio ya kwangu.
Mimi nataka kuuliza.
Hii mimba sio ya kwangu, usinilazimishe. Kwani mimba yangu si ukamtafute baba wa mtoto?
Kwa mimi sio mke wako.
Kule kuna baba mimi.
Sio mke wako mimi. Sio mke wako, si uniambie.
Sinaangaliziaga kichwa chini mimi wewe. Hivyo unataka afu wewe usiniingilie ingilie, mimi siangalizia kichwa chini. Umeipataje? Kama umeipata huko umeipata mwenyewe. Hebu toka hapa.
Nataka
Achana na mimi, acha niendelee na kazi zangu mimi. Si utoke, mshahara uingilie. Sasa hivi ndio usingizie ujauzito ni wa kwangu, mimba ya kwangu hii. Sio mimba yangu mimi. Toka hapa. Baraha gani hili jamani? Si uende. Usiniangalie nuksi, usinitizame. Sitaki. Usiniangalie mimi jamani. Mimi napata kitu gani hiki jamani? Wengine wanapata wanawake, sisi tunapata magugaguge. Tumetolea wapi wewe? Achana mimi. Niache naendelea na usafi mimi. Hii balaa tupu haki ya Mungu, balaa tupu mimi. Mimi sio mwanamke, sio ya kwangu wewe. Mimba sio ya kwangu na sitaki. Na kuanzia leo nageuzia kichwa chini, si juu tena. Niache. Wengine wanabarikiwa wanawake, sisi tunabarikiwa maboga. Haki ya nani? Nimekuleta kijijini hapa hujui hata kupaka mafuta. Leo unakuja kuniletea dharau mume wako.
Jirani, habari za asubuhi.
Salama jirani. Yaani mimi nimekutana na balaa. Yaani mke wangu sio mtu. Mbona hata umekuja jirani, mke wangu sio hivi.
Mbona kelele hivyo jamani?
Au una wako unamfanyia hivyo mume wako? Anakuuliza una wako unamfanyia hivyo mume wako kama mwanamke alivyonifanyia mimi. Yaani anakuja asubuhi anataka mshahara wangu aujue, anataka kazi zangu zote ninazozifanya azijue. Yaani kila kitu tutapima ukimwi. Hivi jirani, huko kuna kwa mimi nimeathirika, hebu nitizame.
Lakini jirani,
Nitizame hata mwili wangu mimi naweza kuwa nimeathirika.
sawa jirani, unalosema ni kweli, lakini kelele haitakiwi asubuhi asubuhi. Anachokueleza mke wako ni cha kweli. Sasa hivi wanawake, ukienda kwenye kupima ujauzito lazima uende na mume wako. Isitoshe, lazima mpime magonjwa yote kuanzia ukimwi na vipimo vingine. Akienda pekee yake aweza akaruhusiwa.
Jirani, una maneno mazuri ila nenda tu. Niache niendelee na shughuli zangu, sikuelewi. Jirani nenda tu. Niache. Yaani ni bora.
Kweli jirani, ninachokuomba kuelewana tu na mume wako, muende.
Niache tu jirani, umenifuruga. Yaani umenifuruga, umenitoa kwenye mudi jirani. Sawa, nimekuelewa, ushauri wako ni mzuri na nenda taufikiria tu. Niache kwanza kwa sababu siko vizuri jirani. Mke wangu amenichanganya sana.
Punguza buguza jirani, punguza buguza. Mimi ninachokuambia jirani ni cha kweli.
Tafadhali jirani, ondoka basi, uko kwenye kiwanja changu kwanza. Mimi nimekuchoka wewe, unaingia asubuhi nini na wewe unakuja kusuluhisha weka ya kwako ikushinda uje usuluhishe ya kwangu.
Jamani, mimi nimekuja tu kuomba kwamba jamani, kelele tumechoka. Hey, asubuhi asubuhi
Utoke huko takupigia yowe jirani, upo kwenye kiwanja changu jirani. Nitakupigia yowe wewe.
kunipigia wewe.
Nitakupigia yowe.
Ndio maana mnasikiliza mke wangu juu niletee nini hapa?
Oho! Haya toka basi. Toka bwana, nenda bwana.
Gombo nini?
Nenda. Ndio maana unanitaka kimapenzi, kwani sijui.
Mmegombana na mke wangu, umekuja kuomba. Nimekwambia mapenzi.
Si unanitaka kimapenzi wewe?
Hey! Nakwambia nina mwanaume kuliko wewe.
Ndio kunitaka kimapenzi. Nenda wewe.
Wewe.
Hivyo vidole mpelekee mume wako, si mimi.
Hebu muangalie kwanza.
Nenda nitolee.
Nakutaka mapenzi.
Mimi nenda bwana.
Mapenzi wewe.
Sitembei na wazee wa miaka 80 mimi.
Yo. Hey, mimi nakuja kukwambia kwamba tumechoka.
Nataka dogo dogo, si uende. Toka basi.
Kila siku kelele, asubuhi kelele, mchana kelele.
Toka. Kwanza naweka fence ni kiwanja changu.
Jaribu, jaribu uone, jaribu.
Kwanza naweka road block ni kiwanja changu.
Hey, jaribu uone.
Toka. Ni cha kwako kiwanja.
Sasa nakutaka mapenzi, nakutaka mapenzi wewe.
Ni cha kwako.
Nina mwanaume, nina mwanaume kama nakwambia nina mwanaume.
Nenda basi, toka basi, sikutaki.
Hey, mwanaume nakutaka mapenzi.
Ndio maana mume wako ana mvi kichwa kizima.
Nini? Jiangalie. Hebu niangalie kwanza.
Unataka nywele nyeusi.
Nyio.
Mume wako ana nywele nyeupe kichwa kizima, usitake nyeusi kama za kwangu. Toka, umezeeka, sikutaki.
Ndio umeniita?
Nimekubali wito wako, sasa nimefika.
Kwanza kabisa samahani kwa kukuita Pia nilijua na majukumu mengi ndugu yangu. Ndugu yangu, mimi na matatizo makubwa sana. Na matatizo hayo ni ya kifamilia. Mke wangu ananisumbua sana. Mke wangu hataki kunisikiliza, kila anachomwambia hataki kabisa. Fikiria kwa jambo moja. Mimi mke wangu hataki kufanya kazi. Yaani mke wangu kila jambo ninalompa hataki kulisikiliza. Nikimwambia tufanye kazi hii hataki. Nikimwambia fanya kitu hiki hataki, mpaka nashindwa nifanyeje?
Kwa hiyo tatizo kubwa wewe na mke wako ni mke wako kutokuwa na kazi.
Basi.
Kwani Goodluck wewe unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi benki, ni mhasibu.
Unaamka saa ngapi nyumbani kwako?
Naamka saa 12:30, ila muda wangu wa kufika kazini ni saa 2 kamili.
Sasa. Ndio, nani anayekuandalia kifungua kinywa asubuhi wakati wa kwenda kazini?
Ni mke wangu mwenyewe ndo anaendelea kifungua kinywa kwa sababu hana kazi yoyote.
Sawa. Ni nani anayefanya usafi wa nyumba na kuandaa watoto kwenda shuleni?
Ni mke wangu kwa sababu yeye yupo kama goalkeeper tu nyumbani.
Ni nani anayekutengea maji ya kuoga na kukubadilishia nguo wakati wa kwenda kazini?
Ni mke wangu mwenyewe kwa sababu yeye ni kama goalkeeper tu.
Baada ya kuwapeleka watoto shule kufanya nini?
Kuwaandalia chakula cha mchana. Mzee nikifika muda wa kuwafuata pia nawafuata.
Sasa. Na baada ya kuwafuata
kuwaogesha, kuwatengenezea mazingira waweze kujisomea pia, na kuna mambo pia huwaandalia, labda mfano vitabu, watengenezea in short mazingira ya kuweza kujisomea kwa ujumla, kwa sababu hafanyi kazi yoyote.
Ehe, nani anaenda sokoni kuemea?
Ni yeye, kwa sababu yeye hana kazi anayoifanya, lazima aende kuemea mke wangu.
Na wewe baada ya kutoka kazini huenda wapi?
Baada ya kutoka kazini huwa narudi nyumbani. Unakuta nimepumzika tu.
Sawa. Sasa Goodluck, mbona kwa maneno yako hayo tu tosha kwamba mke wako anafanya kazi nyingi kuliko wewe? Naomba nikufahamishe kwamba wanawake wanafanya kazi kubwa sana kuliko sisi, lakini sema shida ya wanawake kwamba ile kazi yao haina masters, haina diploma na hakuna mtu anayewapatia mshahara, tofauti na kwamba mwanaume yeyote unayemwona amefanikiwa lazima nyuma yake kuna mwanamke, kwa sababu yeye ndiye anayekuandalia chakula cha jioni, anakuandalia kifungua kinywa asubuhi, anakufulia nguo na kunyosha, anafua nguo za watoto na kuandaa watoto katika mazingira safi, anadeki nyumba, anakimbia sokoni. Yeye muda wake wa kupumzika uko wapi? Pasipo hivyo, nafikiri siku moja mke wako akija kuugua, ukaishinda jikoni kufanya kazi za nyumbani na kuhudumia ile familia, na imani kwamba utajua kuwa wanawake wanafanya kazi kubwa kuliko ya kwetu sisi. Maana hiyo, naomba siku nyingine uwe mwanaume wa kuhamasisha wanaume wenzetu kuwa wanawake wana kazi kubwa sana, na hilo neno kwamba golikipa ninalifuta kuanzia sasa hivi. Naomba uingiza akilini mwako kuwa mwanamke, hakuna mwanamke golikipa. Mwanamke anafanya kazi kubwa sana kuliko mwanaume. Unafikiri hiyo kazi ungekuwa umemwajiri mtu ungemlipa shilingi ngapi? Kwamba yeye kwa masaa 12 hana muda wa lunch time, hana muda wa mapumziko kama wewe. Masaa yote amekuwa akiwa busy na kazi kuanzia saa 11 kabla ya wewe kuamka. Sasa na mimi nitaka nijue kati ya wewe na mke wako mpaka hapo ni nani anayefanya kazi zaidi kuliko mwenzake?
Mimi naona anayefanya kazi nyingi ni mke wangu.
Mimi nimepiga hesabu ya masaa 12 kulingana na kwamba wewe ni mhasibu wa benki, unaenda benki, ukifika unakaa, unawapatia watu fedha na kupokea fedha za watu ukiwa umekaa, na hatimaye unarudi nyumbani unapumzika, na maji ya kuoga unatengewa, unakuta nguo safi, si ndio hivyo?
Bila shaka naweza nikasema ndio maana ukaitwa mwanasaikolojia kwa sababu Usingekuwepo mimi nisingeweza kupata maamuzi kamili. Yaani maamuzi niliyokuwa nimeyachukulia ni mabovu sana.
Sawa sawa.
Naweza nikakushukuru na nimeondoka na kitu. Naweza nikasema binafsi nimepata kama elimu bora iliyo sahihi katika akili yangu na moyo wangu kwa ujumla.
Nafikiri ni jambo la heri na jaribu kuhamasisha na watu wengine, hata wafanyakazi wenzio, kwamba wanawake wanafanya kazi kubwa sana kuliko wanaume. Hakuna mwanamke golikipa. Hiyo kauli imetengenezwa na watu wasiokuwa na busara na wasiofikiria, kwa sababu kuna watu wasiokuwa na future. Anatengeneza neno golikipa kwa sababu anashindwa kutambua umuhimu kwamba ili yeye aweze kuwahi kazini na kutimiza majukumu ya kifamilia, lazima mwanamke aandae nguo zake, amwandalie maji, amwandalie kifungua kinywa, amwandalie chakula cha jioni na kumpokea iwapo anatoka kazini, watoto, usafi na kadhalika.
Asante sana, asante sana. Mimi naweza nikasema uishie hapo. Karibu maji ndugu yangu. Sijakufungulia hata maji haya.
Asante. Hapa nimeitwa na haraka sana, naingia ofisini, nina watu wengi, lakini usisite kuniita tena utakapohitaji ushauri tena.
Hata maji utumii?
Ndugu yangu, kazi, majukumu ya kazi sana.
Mwanasaikolojia kweli?
Asante sana.
Leo umenipa kitu sana ndugu yangu.
Nani tena?
Itakuwa alifanya kazi huko. Ni lisumbufu kweli.
Mbona hana tabia hiyo asubuhi yote hii?
Neema, fungua. Na wewe?
Kwani vipi?
Na wewe umefuata nini hapa? He?
Nimekufuata wewe.
Ili?
Kwani lini? Kwani uone?
Unamjua huyo?
Nikuulize wewe, sasa mbona unaniuliza, si unaongea naye wewe?
Mimi simjui.
Kwa leo Katabi unijui eh?
Sikujui.
Unijui?
We nani?
Nimeacha mimba yako, nimetoka kulea mwenyewe.
Mimba ya nani?
Si yako kwa kwani unaona ni mimba ya nani?
Wewe unaitwa nani kweli?
Nani? Na huyu? Kwani wewe nani?
Huyu ni mume wangu.
Unanijua mimi nani?
Mwanangu.
Wewe kama nani unamuuliza waifu wangu nani?
Na huyu?
Huyu ni mume wangu.
Wewe. Unanijua vizuri mimi?
Brother, mbona unanichekesha? Nakujua ili weje. Wewe kama nani? Wewe kama nani kwanza unamuhoji kwanza mke wangu?
Unanijua vizuri mimi?
Mimi sikujui, weka kumechanganyikiwa nini?
Nani yako?
Wife huyu nani?
Mume wangu.
Mbona sikuelewi?
Na huyu nani?
Mimi simjui.
Wewe si mtoto ndio mjui mimi?
Mtoto? Wewe mweu nini? Una mtoto hapa?
Brother, nahisi malaria imekupanda.
Umechanganyikiwa?
Haki ya Mungu, malaria imekupanda wewe. Kwa jua hili malaria imekupanda wewe.
Niambie ukweli, sio utani na wewe.
Ukweli gani unautaka?
Wewe kaa kimya, haikuhusu.
Wewe huwezi kuninyamazisha mimi hata siku moja, wewe ni mke wangu. Tena ukome.
Unanijua vizuri?
Acha brother.
Nitakufunga wewe.
Brother, usichukulie hizo brother. Tafadhali, huyu ni mke wangu mimi.
Wewe.
Kwani wewe utafanya nini kwa mfano? Wewe nani wewe?
Wewe.
Wewe unitishi kitu. Ngozi nyeupe hii ngozi nyeusi. Tunaenda sawa.
Kivipi?
Unakaa. Kwani wewe nani?
Wewe kaa kimya, haikuhusu.
Brother, naona umekosea njia. Brother, naona yaani naona umeingilia choo kisichokuwa na mlango. Alafu isitoshe kwamba kama kina mlango.
Unasikia wewe?
Brother, naona unijui.
Naomba uniheshimu.
Naona unifahamu vizuri brother.
Mimi nitakufunga wewe. Nina pesa, nina pesa chafu.
Unanifahamu vizuri? Una hela kunizidi mimi. Kamwe.
Kivipi?
Unaweza kumshinda mhasibu wa benki wewe?
Wewe.
Wife, hebu nishikilizie.
Ananijua mke wako.
Naona unifahamu vizuri.
Fanya kazi yako.
Brother, tulia sasa kwanza.
Usipigane wewe.
Msubiri kwanza, sijakaa vizuri.
Nipenda kazi.
Tafadhali.
Mtoto. Chukua mtoto.